Yeye alinishukuru kwa kile ambacho nilimsaidia yeye kufika hapo, na akasifia, akatoa wasifu wangu. Hayo ameyasahau. Lakini zaidi ya hapo, mimi nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF kwa miaka kadhaa, na yeye akiwemo, na tumekutana humo, lakini labda yeye ana interest zake nyingine ambazo ameamua kusema. Unajua haya mambo media houses, mambo ya nauli nauli yanawasumbua kidogo watu. Kwa hiyo labda
Oh.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
kwa hiyo mimi yani kwa kuwa na mheshimu, itoshe tu kusema kwamba hilo analolisema angelifuata taratibu za kisheria. Sijaelewa yani hilo swala alilitamka alikuwa na tafsiri gani, lakini kwangu mimi naona
Mbumbumbu si mtu ambaye hajui kitu.
sasa maelezo hayo yalikuwa yanamuelekea nani?
Alisema wanachama na mashabiki wa Simba, kwa sababu sio kwamba yani uko ndani ya wanachama ina maana viongozi wapo, ndio maana yake. Kwani kwa kiongozi ni lazima kwa sababu ukiwa kiongozi
Maanake wanachama ni viongozi vile
Sasa kwa mantiki au kwa muktadha huo, kama alisema hivyo, ina maana na yeye atakuwa ndio mkuu, kwa sababu Yesu alikuwa kiongozi.
ukiwa mwanachama
ndani ya hiyo
Yani kama anawaita ambao walimchagua na kumtaja yeye kuwa kiongozi wao ni mbumbumbu, ina maana yeye ndo atakuwa mbumbumbu mkuu.
Yeye alisementi nani maneno ya Ismail Aden Rage aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa federation.
Lakini kimsingi tu niseme hayo tuache, wao tuachie na ya kwao. Binafsi mimi nawaheshimu wanachama wa Simba na nawaheshimu wapenzi wa Simba, kwa maana kwamba ni watu ambao wanapenda, wanaitetea na wanaisimamia klabu yao. Na sijawahi binafsi kutoa neno lolote linalohusu kumshusha hadhi kiumbe yoyote yule, aidha awe ni mwanachama, si mwanachama, hata kama sio mwanachama wa Simba.
Okay.
Najua kwamba kila kiumbe kina haki ya kuishi na kinatakiwa kuthaminiwa, na lile ambalo mimi naweza kuona kwamba lina mapungufu kwa mtazamo wangu mimi nitaliacha na mapungufu yake, na zaidi nitamwombea Mungu kwamba Mungu amjalie aweze kupata mwongozo na, lakini kumkashifu mtu au kumuita mtu katika lugha za ambazo ni za kudhalilisha au za kudharau si jambo.
hilo kwamba ndio.